Tukisonga mbele, zaidi ya wanamichezo walemavu 100 walishiriki katika majaribio ya kitaifa ya kukichagua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki kwa walemavu. Majaribio hayo yaliyokamilika hivi leo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani yalijumuisha michezo mbalimbali ikiwemo unyanyuaji uzani, mbio za walemavu na mchezo wa goal ball.
Majaribio ya kitaifa ya kukichagua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya Grand Prix kwa walemavu na michezo ya bara Afrika yalikamilika leo katika uwanja wa Kasarani. Nelly Nasimiyu alikuwa miongoni mwa waliofuzu katika mbio za mita 400 baada ya kuandikisha muda wa dakika 1 na sekundi 8, huku Wesley Sang pia akifuzu katika kitengo cha wanaume mbio za mita 400 baada ya kuandikisha sekundi 53. Rogers Kiprop, Wilson B na Eric Sang pia walijikatia tikiti baada ya kutamba katika mbio za mita 5000.
I participate in 100 meters and 200 meters, and I'm now waiting for the 200 meter race, and I hope I'm going to do better.
5000, 1500 na 200. Mpaka hapa nashukuru Mungu juu amenipea hii nguvu mpaka niwezeshe mpaka nimalize hii mbio. Nashukuru wale organizer waliorganize hii mbio mpaka siku ya leo. Natakia tena wale wachezaji wale wata qualify waende tu wafanye mazoezi kwa bidii.
Akizungumza wakati wa majaribio hayo ya kitaifa, kinara wa shirikisho la michezo ya wanariadha walio na matatizo ya kuona Nguru Waitherero alisema ana imani kuwa kikosi kitakachochaguliwa kuwakilisha taifa kitaandikisha matokeo bora kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu mwaka 2024.
One thing we need to appreciate that in the World Blind Games, it's a direct qualifier for the Paralympics Games in Paris 2024. So we aim to go and qualify for Paralympic Games in 2024 in Paris, so that when people are transiting from school, they come and join us here. They don't get lost in the cracks. Because normally when someone finishes school, and especially if they don't, especially people with disability, if they don't progress with academics,